Lazima ifungue mbingu yako. Kama wachawi walikuwa wamefunga, ama kama kuna chochote kilikuwa kinakataa kwamba hautaendelea 2022 ama hautafanikiwa katika maisha yako, kama vile mbingu ya Yesu ilifungua, Roho Mtakatifu akatoka mbinguni, sawa na yako leo inaenda kufunguka. Ama wakati ulipobatizwa ukakiri kwamba yangu bado ilifunguliwa. Haleluya! Utangaze na kukiri kwamba yako ilifunguliwa wakati ulipobatizwa kwenye maji mengi. Bwana asifiwe sana. So leo tunafungulia watu anga yao, tunafungulia watu maisha mapya, wapokee Roho Mtakatifu, wajazwe nguvu mpya, ili wakaweze kushinda ulimwengu katika jina la Kristo Yesu. Hatutashinda ulimwengu tukiwa Wakristo nusu. Haleluya! Tutashinda ikiwa tumebatizwa, tumejazwa Roho Mtakatifu na tunaamini Kristo Yesu. Na Bwana awabariki sana. Na Bwana awabariki sana. Amen. Nataka nianze na wamama. Nianze na wamama alafu nimalize na vijana. Nataka nisikie pambio kwanza, nisikie kama watu wanajua kabla tupeana hiyo kichwa. Nataka kuja hapa. Pia kuja hapa. Kama karibu ya sana lakini kusipara makosa nanyo na lero konyora tinyara kumoyo. Bono tukitaka kumokonya abo motego. Hebu tuwapigie makofi. Peana hiyo bango. Ah, hatuna haja ya kupeana bango. Kisha hawa watu na wimbo tu. Na sauti yako ifike para hiyo.
Yesu ameinuliwa, mtazame, tazame. Yesu ameinuliwa, mtazame, mtapona.
Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu.
Amaja asa na watu mulindore igoro mono abana mbaro bara. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bara abagusi. Kimogocha moche buya. Na ule mama mwenye akona leso kuja hapa. Patia mama leso tatu. Hebu ngojea kidogo.
Yesu ameinuliwa, mtapona.
Wewe peana hiyo leso yako. Nani tena kuna leso?
Hey.
Umefika. Wapi mwingine? Mama Emily kuja. Mama Emily kuja. Wapi leso ingine? Mama Emily amepata, kuja hapa, patia mama leso. Hebu patie tu leso. Kuja mama Emily, kuja nikuoneshe. Unasimama tu hapa.